Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Wasalunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuifikia hii siku ya 13 katika mwezi wa Ramadhani. Siku zaenda mbio, kumi la pili ndio hili tunalikata. Lakini je, sisi wanadamu ni nani ambaye anazinduka kuwa kheri za mpita? Ramadhani haijafika mahali popote, sisi tumechoka. Tumechoka na kheri, tumechoka na ibada. Kilicho mbele yetu tuangalia Ramadhani itaisha lini, ambapo sivyo salafu na saleh walivyokuwa wao. Ramadhani ikiingia wanaipokea kwa furaha, wanaingia kwenye ibada, na kila inaposonga wanazidisha ibada, na inapotoka wao wanasikitika kwa sababu mwezi wa kheri unaenda. Sisi tuona tunashiba sana, yani tunashiba haraka sana kutokamana na kheri. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yashba'u almu'minu min khairin, hashibu mu'min kutokamana na kheri yoyote ile, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka iwe mkomo wake iwe ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu na kuingia peponi. Lakini mu'min hashibi kutokamana na kheri. Kheri ni nini? Kheri ni hizi ibada ambazo twazifanya. Kheri ni hivi vikao vya kheri ambavyo twavikaa. Kheri ni yale mambo ya kheri ambayo twafanya kama sadaka na mengine. Kwa hivyo mu'min hachoki kutokamana na kheri mpaka iwe kikomo chake iwe ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa suala ni, ikiwa mimi na wewe tumechoka, je, tuna hakika kwamba tushaipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tuna hakika na pale mahali ambapo yatakuwa ndio mashukio yetu? Leo imekuwa ni msemo wa kawaida kubashiriana pepo bila kuangalia. Mtu anapofariki unasema rest in peace, RIP, rest in peace. Nenda ukapumzike kwa amani. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mpaka wasiokuwa Waislamu hulisema ili neno, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nenda ukakae kwa amani. Shekhe, utaketi vipi kwa amani ikiwa yale ambayo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu hukuyafanya? Wacha asiyekuwa Muislamu, wewe Muislamu mwenyewe kuna amani gani ikiwa yale ambayo umeyafanya utakuwa wewe si ya kukupa amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsa, mtu mwenye akili ni nani? Man dana nafsahu, ni yule ambaye siku zote anaihesabu nafsi yake, anaiangalia nafsi yake, mwendo wake, kama vile mfanyibiashara haghafilike na biashara yake kila siku, hata kama ni biashara ya kibanda, akifunga kibanda anahesabu pesa zake alivyouza na income aliyoingiza, ameenda hasara, amepata faida, na kama ni faida amepata kiasi gani. Kwa nini? Kwa kuangalia hayo ndio uhai wa ile biashara yake. Huwezi ukafunga biashara afu huangalii biashara yako inaenda namna gani, iwe ni biashara kubwa, iwe ni biashara ndogo. Unaweza ukaona ajabu mtu ambaye biashara yake ni ya mamilioni ya pesa, ambayo wafanyikazi wanatoka wanaenda, wakija wanakuja na pesa, lakini ampate mfanyikazi amemwibia 100,000, shekha anapigwa kalamu.
Na yeye atengeneza mapesa chungu nzima, lakini kwa nini unibie? Kwa sababu ana malengo, kwa sababu hataki hasara ambazo za bure bure. Sasa ikiwa katika dunia yetu tunakuwa na mpangilio kama huu, sisi tuna biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudu. Hii ni biashara kubwa. Sasa biashara kama hii yatakana mtu akae akiangalia, mimi leo sijaswali swala ya dhuhuri, kwa nini mpaka saa hii sijaswali? Mimi leo nimefanya kadhaa, kwa nini nimefanya kitu kama hiki? Yaani wewe unaiangalia nafsi yako, leo sijasoma Qur'ani, lazima nitoe muda nisome Qur'ani. Sijaweka wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu sawasawa, sijaweka wakati wa kumswalia mtume wangu sawasawa, sijafanya wakati, sijaweka wakati wa kuleta istighfari. Haya ndiyo mambo ambayo muumini anayeangalia kila siku. Alkayisu man dana nafsa, yule mwenye akili ni yule ambaye anaihisabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, mbali na kuangalia mwendo wa nafsi yake kila siku, wa amila lima ba'da almaut, kila siku anaofanya anafanya yale ambayo yanamsaidia baada ya mauti yake, kwa sababu maisha baada ya mauti ni muhimu sana kuliko maisha tulionayo hapa duniani, maisha ambayo hivi sasa kila mtu aenda mbio alifanya lile ambalo hajalifanya. Huna nyumba, waenda mbio angalau uwe na kajumba kako, mahali ambako mke wako na watoto wako wastastirika. Angalau waenda mbio uachie akiba siku ile utakapoondoka duniani, angalau kuna kitu fulani ambacho atasema huu ndio urathi wa baba yetu aliyotuachia. Basi maisha ya dunia yamekomea hapo. Lakini waamila lima ba'da al-maut, katika maisha yale ya baadaye ambayo ndiyo marefu sana. Wazee wetu waliokwenda mbele haki mpaka leo wamelala na hawajui watamshwa lini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye yuko katika kheri, basi masha Allahu, yeye hata hana wasiwasi pale kaburini, kwa sababu kaburi yake lishafanya raudhatun min riyadil janna. Ama yule ambaye kiama kimemsimamia kuanzia kaburini uko kwenye mateso, hatamani hata hicho kiama kisimame tena, kwa sababu yale yaliyo ndani ya kaburi yamemtosha. Sasa haya ndiyo mambo ambayo muumini afaa ayaangalie. Waamila lima baada almaut, maisha yangu baada ya kifo yatakuwaje? Sio maisha yangu baada mimi nikifa watoto wangu itakuwaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika wale mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana hofu wala hawana huzuni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, bimaana kwamba wale ambao wameishi katika maisha ya kumtunga Mwenyezi Mungu sawasawa, Mungu anawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya, si wewe umeacha mke na watoto, nahnu awliyaukum, sisi ndio wasimamizi wenu katika uhai wa dunia. Maana ya auliya ni waliyun, masdari mufradi yake waliyun auliya. Sasa Mungu anasema sisi ndio wasimamizi wenu. Hata yule binti yako wakati utakapokuwa waenda kumwozesha, watu huuliza nani walii wake? Wali bi maana kwamba baba au ammi, au kama hawako babu, ndugu zake wanaweza wakasimama kuwa mawalii wake. Sasa nani wali wake? Maana yake msimamizi. Sasa Mungu anawaambia wale watu wema, nahnu auliyaukum, sisi ndiyo wasimamizi wenu fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Maana yake tutaziangalia familia zenu. Wakati mmoja sahaba mmoja yuwafa, sahaba mwenyewe Ni sahaba ambaye hakuacha mali duniani kama vile sisi tulivyokuwa twafa twacha mali mengi sana. Sahaba Abdullah ibn Mas'ud wakati alipokuwa yufariki, yeye Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto wa kike wengi. Sasa wakati alipokuwa anafariki, na Abdullah ibn Mas'ud aliishi maisha ya umaskini mpaka akafa. Katika wale maswahaba ambao hali zao za kimaisha zilikuwa chini, yeye ni miongoni mwao, Abdullah ibn Mas'ud. Wakati alipokuwa akifariki, aliambiwa, umewaachia nini mabinti zako? Akawaambia, nimewaachia kheri kubwa. Kheri gani? Akaambia, mimi nimewaachia Suratul Waqia. Hii Suratul Waqia hii ambao twaiona ni sura kawaida tu ndani ya Qur'ani. Angalia watu wenye imani zao. Yeye alimtumikia Mungu maisha yake yote. Mtu ambaye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ule muundi wa Abdullah bin Mas'udi ukiweka kwenye mizani siku ya Kiyama unashinda Jabal Uhud kilo zake. Muundi sio amali zake, mguu wake. Siku moja kulikuwa kuna dharura ya kupanda mtende pale, sijui ilikuwa ni Mtume ameamrisha ziteremshe tende. Abdullah bin Mas'ud akaamua kupanda. Basi maswahaba akaona vile alivyo, unajua Abdullah bin Mas'ud alikuwa mtu mfupi alafu mwembamba, wakiona viguu vyake vyembamba wakaanza kumcheka. Akasema ule muundi wa Abdullah bin Mas'ud ni mzito kushinda Jabal Uhud. Hakujatajwa amali, mguu wake, muundi wake una uzito kushinda mlima wa Uhud. Sasa huyu ni mtu ambaye wakati wa kifo aliacha hakuna kitu, aliacha kitu kidogo tu, ni nyumba basi, hakuna mali. Akaambia, umewaachia nini familia yako? Akasema, nimewaachia Suratul Waqia. Hakika mimi nimemsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, yule mwenye kusema Suratul Waqia kila jioni kabla hajalala, lam tusibhu faqa, hatapatwa na faqa. Faqa maana yake ni ufukara. Hatapatwa na ufukara, hatapatwa na shida za kimaisha. Mtu ambaye ataisoma Suratul Waqia, lakini atake imani na yakini, Mungu hajaribiwi kwamba mimi wacha nisome nijaribu. Wakati mmoja kuna kijana mmoja alinieleza shida fulani alizokuwa nazo. Huyo kijana mpaka sasa swahibu wangu mkubwa, ikawa yuaenda mbio, kazi shida, kienda kwenye makampuni siku hizi unaambiwa hana vacancy, kumeandikwa haswa hakuna kazi. Basi aliniambia, ustadhi bwana, hebu nisaidie kifikra, mimi bwana hali ni hizi kazi. Nikamwambia, wewe kila alfajiri weka katika uradi wako Suratu Yasini na Suratul Waqia, soma. Alikawa amedumu nao ule uradi, muda si muda akaitwa Ba Yusuf, akafanya kazi pale, akaacha pale, akaingia. Mwenyezi Mungu alipomfungulia ile kampuni ya Ba Yusuf akamfungulia na sehemu zingine. Baadaye akaacha pale, akaingia Bash Holiers. Baadaye akaenda zake Qatar, akafanya kazi kule Qatar. Hivi sasa yuko hapo Mombasa, amejenga nyumba zake na alhamdulillah maisha yake si mabaya. Lakini nikamwambia yeye adumu na kusoma Suratu Yasin na Suratul Waqia. Sasa katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, haya maneno si bure. Maneno haya ni muhimu sana. Kujiandaa zaidi kwa ajili ya maisha ya kesho ndio muhimu zaidi. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya baadaye. Ndio maana leo twafunga Ramadhani. Ndio maana ikifika wakati wa kutoa zaka twatoa zaka. Ndio maana ukiwa na uwezo wa kwenda hija uende hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu sote tuyafanye haya kwa ajili ya maandalizi ya kesho akhira. Lakini ibada hizi haziwezi zikamweka mtu mahali pazuri mpaka mtu azifanye kwa njia ya uhakika na yakini na kuzipa uzito kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozipatia hizi ibada uzito. Ala sabili mithali, swala.
Swala hii Mwenyezi Mungu ameipatia uzito. Kwanza ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Swala hii ni ibada ya wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni ibada ya lazima na ni ibada ya wakati. Hakuna kuiswali vile unavyotaka wewe. Ikawa adhuhuri yaenda kutangamikana na alasiri, alasiri wailipa kadha wakati wa magharibi, magharibi yaenda mpaka ishai. Swala hii haitafanya kazi. Swala ina maana kila swala iingie sehemu yake. Swala ya asubuhi iswalie wakati wake, swala ya dhuhuri wakati wake, na swala zote uzipange kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, aqimi swalata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajr. E Muislamu, simamisha swala kuanzia wakati ule wajua kuchomoza kabla ya alfajiri, uwe umetekeleza swala alfajiri, ila ghasaqi laili, mpaka giza liingie. Maana yake swala zote za mchana uzipange namna Mwenyezi Mungu alivyosema. Uitekeleze swala kama vile Mwenyezi Mungu sema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala. Hizi lugha zina hikma yake. Mwenyezi Mungu anaposema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, maana yake kila swala ingie sehemu yake. Wasalati alwusta, na swala ya katikati, bimaana kwamba hapa Mwenyezi Mungu anakusudia swala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitin, na msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu qanitin, hali ya kuwa nyinyi ni wanyenyekevu. Ukifanya hivi basi bila shaka unaenda kuipata ile roho ya swala, kama vile tulivyosema kwamba hizi ibada, kila ibada iko na roho yake, kama vile ambavyo wewe ulivyokuwa na roho. Na Mungu siku moja amempa jibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ambayo siku moja aliulizwa kuhusu roho. Roho ni nini? Akawajibu wale waliomuuliza, aya ikaja, wayasalunaka ani ruhi quli ruhu min amri rabbi, roho ni amri ya Mola wangu. Na mpaka leo hakuna anayejua roho iko vipi. Wazungu wakati mmoja walipata akakufanya research, ni kitu gani kinachotoka ndio kiumbe kikafa. Hiki kitu ambacho kiko ndani ya mwili na kikitoka kile kitu ndiyo kile kitu kinapoteza uhai. Walitaka, unajua wao hawataki kuamini vitu ambavyo hawajavishuhudia scientifically, ile kile kitu wakione kisayansi. Sasa unajua kuna vitu vingine havifanyiwi research kisayansi. Kuna vitu vingine ni katika ghaibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kila kitu wataka kukidhibitisha kisayansi, basi utabakia kafiri maisha yako yote. Miongoni mwa hivyo vitu ni haya maisha yetu, roho. Roho ambayo iko ndani ya mwili, na mpaka leo wazungu wameshindwa hili. Mgonjwa watakuwa yuko mbele yao, watu na sayansi zao wanamshughulikia, wamemwekea mitungi ya oxygen, atakaa pale muda itakapofika Mwenyezi Mungu anachukua roho yake, waona kiumbe kimeenda, kile ambacho kilitoka na mpaka yule mtu awe maiti hawakioni ni kitu cha aina gani, na yule kiumbe ashakufa. Sasa koda lazima tufanye mpango wa kukinasa hiki kitu, tuone hiki kitu kiko vipi. Wakamchukua jibwa wakamweka kwenye nyumba ya kioo, wakakifungia kila sehemu, na yule jibwa akanyima. Unajua tena kiumbe chochote kinahitajia hewa safi, kinahitajia chakula, wakamnyima vyote. Na wao wanavyopenda majibwa, wanapenda kweli kweli, hulala nao mpaka vitandani, lakini kwa sababu kuna kitu wanakitafuta, yule jibwa ilibidi wamtoe muhanga, akafungiwa kwenye kioo, wakawa wao wanaangalia atakapokufa kile kitu kitatoka vipi hapa, tutataka tukinase. Jibwa amekufa pale pale ndani ya kioo, na kilichotoka hawakukipata. Haya mambo Qur'ani imezungumza kitambo, quli ruhu min amri rabbi, hakuna ambaye atajua roho Iko vipi? Kwa sababu ile ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ilivyoingizwa ndani ya tumbo la mama, na siku ile itatoka, yule mtu amezungukwa na watu na ataenda na hakuna hata mmoja. Na saa nyingine mgonjwa atazunguka na jamaa zake wa karibu, watamsomea, pengine awaambie basi nendeni mkapumzike kidogo, kumbe awapa nafasi kwamba ile roho itoke. Hebu kaeni kando kidogo mpumzike. Haya, mtaketi kando mpumzike. Mtu akija pale amuone ametulia kimya, hapumui tena. Vipi huyu, mbona yuko hivi? Kumbe ndio wakati ule ndio shughuli yafanyika. Kaeni kando, kumbe ndio shughuli yafanyika. Naweza ikafanyika mbele yenu na hiyo roho isipatikane. Ndio kitu cha thamani, kitu adimu kinachotakikana. Ndio maana ibada hizi tunazozifanya twazifanyia maisha ambayo ni ya baadaye, waamila lima baada al-maut, ili baada ya mauti, wakati roho zetu zimetolewa hapa duniani na tumeenda kujengewa nyumba nyingine ambayo ni ya baada ya kufa. Sasa roho pale yaanza maisha mapya. Maisha yale ndio muhimu sana. Hizi ibada ni lazima tutafute roho za hizi ibada ili roho zetu zikenda kule zipate mapumziko mazuri. Swala, baada ya kuiswali vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenyenyekevu. Ndio swala hiyo hupata daraja. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Ile swala sasa inafikia daraja ya kukuzuia wewe kutokamana na yale mambo ambayo ni mabaya, fahsha. Inakuwa wewe huyakaribii kwa sababu swala yako ni swala ambayo iko na uzito kweli kweli, swala ambayo haina ria, swala ambayo haina ujbi, swala ambayo haina suma, swala ambayo imejaa khushui, swala ambayo imejaa unyenyekevu, swala ambayo ukiingia ndani ya swala unakuwa uko ndani ya fikra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala hii ndio inakuwa imepatikana malengo, na swala hiyo inamkataza mtu kutokamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sote tutataka kupata maisha mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutataka kuishi na amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amani yetu inategemea ikiwa haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea tutatekeleza kwa njia ambayo inayotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada ya saumu. Ibada ya saumu ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu ni ibada muhimu sana. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema amewekea waliokuwa kabla yetu pia, ili tusije tukaona sisi umatu Muhammad tumewekewa ibada kama uonevu. Mungu ametunyima mwezi mzima uhuru wa kula mchana. Siku moja katika mashehe zetu Al-Ustadh Shaban Abdi, siku moja asema anasafiri kwenda Nairobi kwa njia ya basi. Najua kuna durusu kule huwa anaenda kuzifanya Nairobi. Sasa asema kwa bahati mbaya katika yule abiria ambaye alikaa hapa naye, unajua mambo ya gari saa nyingine huwezi kujua, wewe wataka, kuna siku hizi kuna hadhara moja, gari zingine zimeweka upande mmoja kiti kimoja. Kama unataka kiti cha mtu mmoja unaweza ukaketi ukaambia, bwana, mimi nataka unikatie kiti cha upande wa mtu mmoja pekee, sitaki kuketi na mtu. Saa nyingine kuna kiti cha watu wawili, lakini ukikatiwa ukija mara unashtukia umepangwa na mrembo pale, na pengine si makusudio yako, ilikuwa unataka upate mwanamume mwenzako, ukapangiwa binti pale, mara usiku atalala mpaka kulalie wewe. Masala kama hayo saa nyingine ni mitihani ya kisafari. Sasa katika hali kama hiyo, ni mwezi wa Ramadhani na alikuwa anasafiri na gari ya mchana ili jioni awe Nairobi. Ikawa yule binti akamuuliza, Shekhe, naweza kuzungumza na wewe? Naweza nikakuuliza swali? Akaambia naam, naweza ukaniuliza. Akaambia, nyinyi Waislamu kwa nini mwacha chakula na Maji hamnywi hizi siku zenu. Akasema hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametuamrisha tutekeleze ibada ya saumu. Basi akamweleza kwa ufupi yule msichana, akasema huoni hiyo ni katika kinyume na haki za kibinadamu? Binadamu siku hizi wamelichukua hili neno, yani haki za kibinadamu, kisampuli nyingine sana. Huoni hiyo ni katika kinyume na haki za kibinadamu? Yani mtu akunyima haki ya kula, wewe una haki ya kula mchana, una haki ya kunywa. Hii si vizuri kunyimwa haki za kibinadamu. Sasa Ustaz Shabani akaona hapa kuna mambo mengi ya kumfahamisha huyu binti. Sasa angalia mambo kama haya, watu wanaona kwamba hili jambo katika haki za kibinadamu wewe uchague mwenyewe. Sema ingekuwa bora kama ni Waislamu ungeachiwa wenyewe khiari. Sasa binadamu angalia anavyotaka kutia rai yake mpaka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule anayetaka afunge, yule ambaye hataki asifunge, kwa sababu hizo ni haki za kibinadamu. Sasa mambo kama haya yalikuwa mazungumzo mengi, lakini sikumpata kule mbele, nimesahau. Ila ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiweka hii saumu, aliiweka saumu, waliopita aliwafaradhia saumu kinamna yao, na sisi Waislamu alitufaradhia saumu kwa namna hii ambayo sisi tumefaradhishiwa. Tumechaguliwa mwezi huu wa Ramadhani, tukekewa siku 30 au 29, tuzifunge kwa njia ambayo ni nzuri, tuzifunge. Tena Mwenyezi Mungu alipoziweka hizi siku alitutajia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Alafu Mwenyezi Mungu akaelezea lengo na shabaha hiyo somo yataka itupeleke wapi, la'allakum tattaquna, ili nyinyi mufike katika hadi ya kuwa wacha Mungu, muwe wacha Mungu. Na amri ya ucha Mungu ni amri ya ucha Mungu ambayo katika kila sehemu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusia tuwe wacha Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu pia alitia hivyo hivyo kwamba lengo la huku kuacha kula na kunywa ni nyinyi muwe wacha Mungu. Lakini je, kweli ni kuacha kula na kunywa tu? Ndio wanavyoni aya ili haya mambo yawe wazi vizuri, wakaanza kuielezea hii saumu, wakasema saumu ina maana zake za kilugha, ina maana za kisheria. Wakaelezea ili saumu ipate natija, yatakana mtu afunge vipi, asiseme urongo, asifanye shahidi ya urongo, asifanye utani, asifanye mambo ya kipuuzi, asikae kwenye maskani za kipuuzi, asikae vitu vilivyoharamishwa, asiangalie yaliyoharamishwa. Yani kuna mambo ambayo mwanadamu ameyazungumza, Mtume za salama ameyazungumza mwenyewe, man lam yada qaula zuri wala amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye ikifika mwezi wa Ramadhani hata kuwa yeye hataacha mambo ya kutumia ulimi wake vibaya, hakuacha urongo, hakuacha kuzungumza mambo ya kipuuzi, basi Mungu pia hana haja na mpango wake wa kuacha kula na kunywa. Ina maana somo yake atakuwa afunga tu kama ada, lakini si ibada. Ni ada. Imefika mwezi wa Ramadhani atajinyima kula na kunywa, lakini ibada kwake yeye bado haimo. Kwa hivyo hili, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo ni muhimu sana. Tukitaka hii Ramadhani tufunge na sisi tufaidike, wallahi lazima tufunge kama ibada, si kama ada. Leo Ramadhani sisi tuitumia kama ada. Na tukifika mashallah, mwezi mtukufu umekuja, tunajazana misikitini. Ramadhani haijafika mahali popote, tushachoka. Hivi sasa kuna wengine washarudi pale pale, swala zaanza kuwapiga chenga, swala magharibi ndio hapo wajazana, kwa sababu ndio wakati wa samusa na tende. Baada ya Ramadhani, baada ya magharibi, msikiti umejaa sana, unakuta ishai jamaa ile ile imepungua. Hao waliojaa magharibi wameenda wapi?
Hao wanafunga ni ada, hao wanasindikiza wengine. Maana yake yale mambo matatu ambayo yapo ndani ya Ramadhani hayawezi yakapatikana kwa mtindo huu. Kwa mtu ambaye yuwafunga, akitoka hapa yeye ikimalizika salamu tu, basi mtu nje barabarani amekaa afanya mambo yake ambayo ni yale aliyozoea. Bila shaka hii itakuwa saumu hii ni saumu ya kiada. Lakini wanavyoni walipokuwa wameelezea hii saumu, ili makusudio ya saumu na roho ya saumu, wanasema ni pale kwenye ashahid la'allakum tattaqun, pale Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaquna, ili nyinyi muwe wacha Mungu. Pale nyinyi mtakapokuwa mwafunga sawasawa, mwacha kila kitu, mwacha mpaka starehe zenu, mwacha mambo yote, basi nyinyi mtafikia daraja ya kuwa wacha Mungu. Ndio wakataja kuna saumu ya watu wa kawaida, kuna saumu ya watu khusus, kuna saumu ya khususil khusus, yani watu ambao wengine wakifunga wanafunga midomo yao, wanafunga macho yao, hawaangalii vya haramu. Na kuna wengine hufikia zaidi wakafunga mpaka wahakikisha kwamba wamefunga kihali ambayo ni hali ya juu kweli kweli. Kwa hivyo saumu ikiwa katika malengo yake yaliyowekwa, basi bila shaka saumu humpeleka mtu mbali. Na katika mavuno ya saumu ni wakati ule mtu anapoomba dua hujibiwa dua yake. Jana tulikuwa na mheshimiwa katika mambo ambayo ametukumbusha kama maimamu, ni wakati hii thamani ya saumu tainyima mpaka wakati ule tufungua muadhini. Yaani wakati tufungua muadhini ni wakati muhimu sana pale. Liswaimi farhatani, yule mwenye kufunga ana furaha mbili, yafurahuhuma, ambayo anafurahi furaha ile. Akasema furaha ya kwanza ni wakati ule anapofuturu. Wakati ule wa kufuturu ndio wakati ukinyanyua mikono Mwenyezi Mungu anajibu dua yako. Na